Ombeni nanyi tafuteni, bisheni. Sasa ameanza ombeni. Katika yale maneno yako, hebu fuata ombeni, hebu rudia tena.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni
Nanyi mtaona.
nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa mtindo upi? Mwambie mwenzako kwa mtindo. Yaani hayo mambo yote kugonga mlango, maombi, ulimi wako ndo unagonga mlango. Ulimi wako bisheni, ulimi ndio unabisha. Sio hivi ngongo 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 kama unavyosema. No. Haya ya. Haya ya. Utafika mahali pepo linakurupuka linakimbia. Napiga kudu. Uliwahi kuona mimi nimetupa kudu? Neno. Nimekusanya makamba usiku kwenye mdomo wangu. Nimekusanya mitego usiku kwenye mdomo wangu. Nimekusanya mlima. Ndio maana Yesu alikuwa akimaliza ibada anaenda mlimani, anaenda kukusanya muujiza wa kesho. Ndio maana wanafunzi wake walienda wakakwama. Waliombea pepo, pepo likawaambia, "Hey, vipi nyewe wanafunzi? Mbona hamna kitu mnachoniambia?" Kuna watu mliwasikia wale wachungaji wakati ule walipokuja hapa nikawaombea, walienda Dar. Mmoja akafa, mmoja akakimbilia huko. Wangapi wanamkumbuka? Wangapi wanakumbuka? Nyosha mkono juu. Akafa. Alipoenda kusema kwa jina la Yesu, alijua ana makamba kama mimi. Aliposema akaumuka tumbo akafa. Wakamwambia yule mwingine, sasa na wewe ndio bado. Yeye akasema samahani, samahani narudi Arusha. Samahani narudi Arusha. Uliwahi kuomba mpaka ukaambia pepo samahani? Nenda hapo Moshi kama hujaomba samahani. Sikiliza. Moja ya vitu ambavyo shetani anatumia ni uoga wako. Uoga. Unapokaa mbele yangu ninakujaza ujasiri. Ujasiri ulioambatana na mamlaka. Wangapi wanajua nina mamlaka? Ukiona nanyosha mkono hivi pepo linaanguka, ujue kwamba katika ulimi wangu nimejaza mpira wangu sawa sawa. Na kazi ya Mungu haifanyiwi uzoefu. Kazi ya Mungu haifanyiwi uzoefu wa chama.
Amen.
Kazi ya Mungu ni maombi.
Amen.
Au mwambie mwenzako ni mchezo wa ulimi ndani ya mdomo. Kutamka mara nyingi mara nyingi mara nyingi mara nyingi. Haujasema. Tena. Tena. Inawezekana umetamka uchawi wa kwenu mara nyingi kuliko Yesu. Inawezekana umeshakimbizwa mara nyingi mpaka Mbokomo. Kwa nini unakimbizwa? Kwa sababu ulimi wako haujawahi kuzoea kutoa risasi. Haijawahi kutoa risasi. Hebu jaribisha leo, sema nyumba yangu itapona. Sijasikia. Tena familia yangu itapona. Wangapi wanajua shetani anachukia hicho kitu? Sema watafunguliwa wote kwa jina la Yesu. Na nitaombea kila kituo bila kuchoka, bila uoga. Sema amen. Sema amen. Ulimi wako una uwezo. Unaona hiyo chuma na hapo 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 chuma. Kuna watu wameongea wakajua kwamba ukichimba ardhi, si kwamba wameenda wakachimba. Wameongea. Ukichimba, ukiyeyusha inatoka chuma. Kuna mawasiliano hapo. Unaona hii carpet? Wamechuma vitu fulani tu hii. Wakakutana wakaongea. Mambo yakatokea. Sasa hivi ni carpet.
Umeona hii mora wamejaribisha kwenye ardhi, lakini watu waliongea. Sio kwamba alichukua bubu akaleta. Kuna maneno. Na huu mchanga, hii mora ina maneno.
Amen.
Sio kwamba imechotwa tu kwa sababu ni mchanga. Ina nini? Ina maneno kwamba wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kufanyaje? Ni kuhakikisha udongo haukamati watu. Kazi yako wewe ni hiyo. Na wewe kiti nimekukalia, kuna maneno yaliongelewa hapo.
Amen.
Wewe nguo nimekuvaa, kuna maneno yaliongelewa ukatokea wewe nguo. Na sasa nakuongezea unifunike. Na kuongezea pokea upako wewe nguo. Kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuchafua upako kila mahali.
Amen.
Sikiliza, tabia ya mtu haiwezi kuisha kwa kumkemea na kumchapa. Mtoto uliyemchapa kama hukuongea, ile kiboko ni kazi bure. Lazima unamwambia, nani amekuambia uibe sukari?
Yes.
Moja. Nani amekuambia umfinye mwenzako? Yaani neno linaingia na kiboko.
Amen.
Lakini mtu anayekuchapa bila kukuambia, huelewi ni nini anakuchapa. Wewe mwenzako haifai jamani. Huelewi. Mtu anakuambia leo ondoka nyumbani kwangu, sikutaki, wewe ni mama au baba, mimi naondoka na mabegi yangu. Hiyo safari haikuanza leo. Hiyo safari ya kuondoka haikuanza leo. Na nimekwambia hivi, mtu ambaye akisikia kosa lako anafungasha, huyo mtu haikuanza leo kwamba anakupenda, akupendi.
Amen.
Huyo akufungasha. Lakini mtu anayekupenda anavumilia, anasema kwani amekosa nini? Wewe kwa nini umenifanya hivi? Unaona kabisa hajitingishi kwenda kupakia vyombo. Lakini ukiona mtu amerudisha gari nyuma, mmekosana, uji tu umemwagika. Hiyo haikuanza leo hiyo. Hiyo ni nyingine. Hiyo ni kitu ilikuwa inakuja, ilikuwa inasubiri tu. Unajua, ngoja nikwambie, kuna majibu, maneno yamevimba ndani ya nyumba. Ukiona mtu ameondoka, kuna maneno yamevimba, yanasubiri tu sindano inakojoa. Leo tunayabonyeza majibu yote. Ombeni. Twende tena.
Mathayo 7:7.
Twende wote pamoja.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Anasemaje tukaendelea nani?
Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye hupokea.
Piga mstari, kila aombaye, sio kila aongeaye. Sio kuomba hivi. Sijui wangapi wananielewa. Sio hii. Niweke, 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 niweke. No. Mungu si utani wa familia yenu. Mungu sio soko la Kilombero. Mungu sio marafiki zako wote wale ulio nao. Yeye ameelekeza kanuni, na yeye mwenyewe alifuata kanuni. Niliombea Arusha, mmeona matokeo. Leo mtatoa sadaka. Hivi leo mimi ndio naitwa kwa mkoa, tumeitwa wachungaji wengi. Mimi nimetafutwa jana, nimekosekana. Nilikuwa nachimba dawa yangu. Kama simu yenu kaeni huko. Asubuhi ndo ananipigia. Hey, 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 hey. Lakini hongera Glory kwa sababu alipambana kumtafuta na Justin. Akamwambia mtumishi amepotea wapi? Anatafuta huko kwa mkoa, amekosekana. Justin anawasha gari anakuja kunitafuta nyumbani. Ambaye niko ambaye niko. Unatafuta mtumishi sijui na mkoa. Nikamwambia nini shida? Anasema unatakiwa saa 2. Saa 2 mbona niko saa 3? Twende tu. Nikapiga simu kwa Makona. Nimekutafuta mchungaji toka sijui jana, napiga simu yangu upokee. Au kwa sababu mimi sijajitambulisha, mimi sio muumini, unitaki.
Nikamuuliza nimeshachelewa. Akaniambia hujachelewa, si una gari au nikutumie ya serikali? Nikamwambia usitume magari ya serikali, siyataki. Akaniambia nakutaka hapa sasa hivi. Nazima simu yangu na hakuna mtu atanipata tena. Nimefika kweli, anaanza mkutano. Nimekaa mwisho kama afisa mtendaji.
Faulu nasema silaha yeyote itakayotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba, haitafaulu. He, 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 he. Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha, hakuna, hakuna yeyote iliyotumwa kinyume chetu.
Hata kama ulinyang'anywa nyumba unajenga nyingine mpya tena nzuri zaidi ya hiyo. Upako namna hii. Anajibu maombi. Anajibu maombi. Anajibu maombi. Na kuamini Yesu.
Iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna silaha, hakuna, hakuna yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Maneno maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji.
Uoga, ondoa uoga. Na yaweza mambo yote. Hiyo inaitwa ondoa nini? Yaani hata kama ni mlima na yaweza. Unajua Mungu hatembei na mtu muoga. Alitembea na Musa, wanafika kwenye bahari. Musa akaanza uoga, wanaanza nini? Musa naye anasema na mimi nakufa. Hata wewe wakati gari liliyumba mahali fulani ulisema nakufa. Hilo neno linafutwaje? Wakati nyumba hata ilitaka kuchukuliwa na upepo ulisema nakufa. Wangapi walishakiri nakufa? Twende basi, mbona hamtaki kuinua mkono juu? Ulikiri nakufa. Siku ile ulivyobeba yule mtoto wa mwisho, wakati ulienda leba na kufa, hilo neno linafutwaje? Wakati shetani amechukua analifanyia kazi. Anasema si unasikia alisema mwenyewe. Sikiliza, anamsikilizia Yesu. Sikiliza, hii ni mirekodi. Yesu unasikia amesemaje? Halafu leo unasema mwache aishi. Nipe ni mkabe. Wakati ulinyang'anywa mshahara ulisema Yesu nimeenda. Mama nimekufa mimi. Wakati biashara ilivurugika au shetani anasimamia maandiko yako, anasimamia ulichosema. Ndio maana ukiamua kuingia kwenye maombi vita inakuwepo. Sijui kama unanielewa. Ulivyopeleka udongo vita ikawepo nyumbani. Vita mpaka mwili. Wewe unasemaje? Nashika basi mguu tuone kama utaenda. Akishika kichwa tunamfyatua, akishika tumbo tunamfyatua, akishika mguu tunamfyatua, akishika ardhi tunamfyatua, akishika funguo za gari tunampiga, maana tumepewa funguo zote. Yesu alisema ninawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hii mamlaka haitokani na kutamkiwa, inatokana na wewe kuomba, alafu mimi mtumishi wa Mungu na saini ndani ya maombi yako. Na saini nasema tayari. Maneno yote ninayoyazungumza, hakikisheni mnakaa vizuri nyinyi watu wa media. Ninayoyazungumza mimi nina uhakika, lakini wewe hauna uhakika. Hapa nikisema kesho majira kama haya naona kama gunia mbili za unga zitakuwepo nyumbani kwako.
Unanitolea macho. Namuona kuna mtu ametumwa nyumbani kwako kukuletea dola, unanitolea mandulele badala ya kusema ni mimi hapa. Na ni mimi hapa, sio kunyamaza, ni mimi hapa. Asante Yesu, kwa sababu neno ni la kwangu, sio la huyu mtu. Neno ni la kwangu, sio la huyu hapa. Neno ni la kwangu, sio la kule nyumbani. Neno ni la kwangu mimi. Ninakushukuru Jehova, ninakushukuru Baba. Unachezesha ulimi. Na hata kama unyenyekevu hautakuwepo, utakuwepo tu, maana kuna mahali ukifika ule unyenyekevu unajaa wenyewe. Mambo yako hayaendi kwa sababu ukitoka hapa unaanza kupiga simu za kukupinga. Mlisoma neno gani? Tulisoma Mathayo 7:7. Ombeni nanyi. Hata hiyo mimi naelewa. Lakini uweze kuomba bila Amekuondoa kwenye reli. Na akisha kuondoa kurudi ni mpaka Jumanne ijayo. Na uenda usirudi na hiyo Jumanne, maana akikuondoa vizuri kama alivyoondoa wengine ni wiki nzima. Mpaka nije nikumbuke nikupigie simu umepondwa kitandani. Cheka vizuri kama unaweza kucheka. Yeah. Mpaka nikukumbuke, mpaka uje unikumbuke. Useme mtumishi, toka nimebeba ule udongo, yani nimeumwa. Sio umeumwa, ni jamaa. Jamaa. Na amefurahi wakati hujaja kanisani, amefurahi sana. Amesema sasa nimekuweza. Lakini naona kuna wengine ambao hata kama hawana nauli wamekuja hata na mguu. Hata kama wana vita kiasi gani, wameendelea kusema na yaweza yote katika yeye. Ni rahisi sana kuondolewa kwenye title. Mtu akianza kumtukana channel, si amekuondoa na unamwona ni mtu wake wa karibu. Si unamwona ni mtu wake wa karibu? Alafu ameanza kuongea. Nasikia kuna mmoja anapita nyumba kwa nyumba, anakunywa chai tu. Safari hii mwekeni dawa ya ndulele. Ukiona unampenda sana, mwekee udongo ndani ya hiyo chai. Anapita nyumba hadi nyumba. Jamani, na mimi wa maisha ya Yesu. Kumbe maisha ya nyani. Kuna mtu anapita, alikuwa kiongozi hapa, anapita kule kutwanga chai. Amefanikiwa kuua wengine. Kuna mtu wangu hapa amemuua pale. Anaitwa Tulo. Anakuja tu anasinzia kuanzia nimeingia ibadani mpaka wangapi wanamuonaga. Kuna mtu anahudhuria kupeleka udongo uchawi nyumbani kwake. Ameshaanza na mke. Unajua, sikilizeni niwaambie. Kama unataka nyumba ife, wanaanzaga na mke. Alafu mke sasa anamuendesha mzee. Tafadhali niambie asili ya nguvu zako, ukinifunga kwa kamba za katani. Na anaenda kuleta maadui, wakikushindwa anasema hujanipenda. Mtu akitaka kukuvuruga imani ya Kristo, anaanza kwa mke wako. Hao watu wanaohudhuria nyumba za watu baada ya mume kwenda kazini, hao watu wanatakiwa watolewe, wapigwe 70 hata wakifa. Na 70 ziingie. Mume akishajua ameenda kazini, ameenda wapi, yeye anaingia nyumbani kwa mtu. Unajua, unajua. Unajua, unajua. Usiwakubalie. Yale yote uliyofanya Jumanne, leo utafanya mambo makubwa. Lakini akitokea mtu akakupindua, kujenga hiyo nyumba ya Jumanne sio rahisi. Ni ngumu sana. Anakuingizia magonjwa. Unachokiamini, Yesu yuko ndani ya mtumishi. Yeye anakwenda kuambia, yeye anatumia nguvu za giza huyu. Huyu anatumia nguvu za giza. Huyu yuko hivi na hivi. Mtu ambaye hana hofu na kiongozi wake hana sababu ya kukaa karibu na wewe. Miriam na Aaron walianza utani. Walianza utani kumtania nani? Musa. Wakaanza kukusanya watu. Akaanza kuangusha watu.
Lakini Mungu akajua hawa ni wakuua, na Mungu aliwaua. Mungu alianza na Miriam na Aaron akawaua. Musa aliwaombea msamaha, lakini ilishindikana. Hii huduma usinione hapa. Unajua kuna watu wamekufa? Wangapi wanajua kuna watu wamekufa? Waliotania tu wameenda. Wale waliokuwa wanasimama kimbele mbele kuzuia kazi ya Mungu wamefutwa.
Amen.
Na sio mimi nimewafuta. Kanuni inasema huwezi kaa mbele ya katapila linalotembea kufagia barabara, litakufagia na wewe. Wana wa Israeli wakawa wanataka kujua Musa anaenda kufanya nini mlimani, wakamfuata, wakaanza na matusi. Wana wa Israeli wakapanda juu. Mungu akamwambia Musa, waache waje. Walipofika juu wakapiga, hebu sema ui kila mtu. Musa, Musa, Musa. Kwa nini unasema Musa na ulikuwa unamtukana? Musa tutakusikiliza. Biblia imeandika. Ni kweli askofu?
Kweli.
Mungu anazungumza, kwa nini wanakutukana? Wacha niwakomeshe ndani ya wingu hili. Hivi unajua kama ni kuharisha, kila mtu alijaza choo mahali, kila mtu alijaza mkojo mahali. Sasa mdomo ndio huko sasa unaanza kusema tusamee. Hawakuwa wanasema Musa ni fala tena, wanasema Musa ni mwanaume.
Amen.
Muulize mwenzako, mpaka upigwe ndio useme channel ameitwa na Mungu? Mpaka utandikwe, mpaka uone ukiwa. Ishara zote hizi za kuwepo viti hivi inaonyesha kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu.
Amen.
Tembea ukuta wote basi ufunguke huku kote, siangeka nyumba za kupanga. Kwani si anataka hela? Leo Makonda amenichekesha, anasema, "Eh bwana, niwaambie kitu, wachungaji mwe na hela. Kwa sababu ukimwambia mtu barikiwa na wewe hauna hela, unasema nini?" Nikasema wewe mwenyewe ni mchwara. Alafu unasema bariki, huna chumvi, unamwambia mtu pokea chumvi. Kwako wewe unaenda kwa jirani kuomba chumvi. Unaambukiza watu nini? Omba omba. Kimjaacho mtu. Wangapi wanajua mimi nina roho ya utajiri? Angalia, acha nikwambie, japo kwetu hakuna kitu. Ukienda kwetu mimi ndio wa kwanza kuwa na vitu, si ndio? Mimi ndio wa kwanza, mimi ndio njia. Lakini ile roho ile kule ya kule babu zangu nimeizima mimi, haiwezi kutembea kwangu. Leo ndio nataka na wewe uzime.
Amen.
Uchukue roho ya utajiri, roho ya huruma, roho ya utawala. Come on now. Ukifika mahali unatawala, unajua, ngoja nikwambie, unamtawala mume wako lakini kwa akili. Unamwambia baba fulani, mimi naona tufanye hivi. Lakini unamwambia nimesema usipofuata maelekezo yangu utakufa. Anaenda kivyake vyake, maana wanaume watawali wake. Lakini ukimwambia kwa akili anakusikiliza. Na mko mahali fulani kule kwenye nchi fulani asali na maziwa. Hey. Hata usiponielewa wengine ni mapo. Usiwe mbojo, nielewe. Hey. Mko kwenye nchi ya asali na maziwa. Nani asiyeongea vizuri kwenye asali na maziwa? Tena asali imetoka kwenye nyuki wakali, alafu imekuja mezani. Na maziwa yametoka kwenye ng'ombe mwenye mateke, iko mezani kwenye gilasi. Nani asiyeongea vizuri? Sasa unaenda kumwambia usipofanya hivi, nilikwambia. Usizoee kumwambia mume wako nilikwambia utakwama. Yaani hata kaa kuamini tena. Mama, fungua macho vizuri niangalie. Sikiliza. Kuna maneno ya kuzungumza. Sisi wanaume tunatakaga kusifiwa hata hewa. Mimi nataka nijenge ghorofa hapa, unasema. Unasema kweli mume wangu utajenga. Lakini ukianza kumwambia wewe waliojenga ni kama wewe. Hehe. Na hasahau hiyo kitu uliyomwambia. Ataenda kufanya kazi kwa sababu yako na atakuja kukukomoa. Wangapi wananielewa? Akikosea mwambie sawa, ujue na kesho utafanya nini? Utafanikiwa. Kuna vitu ambavyo unakosea, unaanzisha vita kwenye nyumba yako wewe mwenyewe.
Kuna kitu mwanaume asahau. Ukimwambia hawezi chochote, kipo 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 kipo. Yeah. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Wangapi wanaelewa? Yaani wangapi wanaelewa? Umeshamwambia mume wako huwezi kitu akakuelewa? Kamwambia uone kazi. Meza zitavunjwa hapo sebuleni. Hata kama amefanya kitu hajaweza kumalizia dirisha, mwambie tutapata nyingine kesho.
Amen.
Lakini ukishaanza kumwambia wewe, uone wanaume wenzako wanapandisha magorofa, wewe umekaa tu hapa kujaza choo. Subiri vita. Subiri nini? Vita. Na hiyo vita haitaisha, kwa sababu anakumbuka ulivyomdharau. Na mambo mengine tu, usimdharau mwanaume. Nimesema mambo mengine unajua. Usimdharau mume wako. Ukimdharau kitakachofuata ITV. Ha? Hata kama kumelipuka akazima taa, umeme ukapotea, kimya, kauka. Ushaanza kumwambia wewe, umeona? Anasema sasa. Sasa. Nakufundisha namna ya kuishi kwa amani. Nakufundisha namna ya kuishi kwa amani. Mimi ni daktari kila upande. Haleluya. Hata kama mmefilisika mara ngapi, usimwambie wewe umepeleka kwa wanawake sijui nini. Mbona yeye hajafanya chochote? Ameenda amefungua duka, mizimu imeenda nayo yote. Alafu wewe kwa upumbavu wako unamwambia, yani wewe hao wanawake ulio nao msururu hili. Jamaa linapambana mpaka linaweka na hela yake ya kibarua, lakini duka imezama tu. Shida ni huku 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 hakufanyi kazi. Mwambie hebu jaribu kumsikiliza channel hapa. Hebu jaribu kutende kanisani. Hebu oga na huo udongo. Ai, sijapata mtu anayenielewa bwana. Unamwona mume wako analewa, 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 unamwambia nini? Wanawake. Maana najuaga nyinyi mko hivyo. Si hata Sara. Sara alimwambia Yusufu, zaa na ile line line. Line line. Mbona usemi vizuri? Mbona usemi hao mama wengine wasemi? Yeye alimwambia zaa. Alipozaa alipoona ananenepa, Sara akachukua panga. Bila maombi, bila kuomba, akapiga namna hii, chwa chwa. Abrahamu, toa hii takataka yako hapo tutamaliza. Sijui kama unanielewa kitu ninachozungumza. Kwa nini hajammaliza kabla ya Abrahamu? Hataki kupiga, anatishia. Wah! Abraham, toa hii takataka yako, ikifika saa 6 kesho naweka kwenye sinia. Sasa Mungu, Abraham anaenda kwa Mungu, haye harababa baba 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 roko shanda rabakoria baba, Ishmaeli sio mtoto wangu kweli. Kasikia sauti inatokea huko, muulize Sara. Unanisikia? Lakini cheki Sara alivyompandikiza mume wake mahali pa shida. Alafu sasa jamaa ameangushia mtaji wote hapo, anaambiwa pitisha hivi ielekee jangwani. Biblia inasema kwamba Ibrahim alimvalisha mtoto nguo, akamwambia mama na yeye chukua. Alimwangalia mpaka wamekuwa wadogo kule, mpaka wameishia. Wamekuwa wadogo wakienda. Ibrahim yuko hivi ndio imeisha. Anarudi kwa Sara anamwambia, vipi sasa? Anambia sasa njoo wewe ndio mume wangu sasa. Wewe njoo huku ndio mume wangu. Anamuuliza tumefukuza mtoto, anambia ni wewe ndio mume wangu. Hiyo ndio nimesema mimi. Mimi si ndio nimetaka mfanyakazi na mimi ndio sitaki. Kwa nini? Kawaida yenu mna wivu. Hiyo ndio maana yake. Na uzuri niseme wanawake hawapendani. Nataka nikuombee upate basi. Unataka kujua wanawake hawapendani? Wangapi wanataka nimuombee ajue?
Kama ajui, nataka nikuombee upate ice au double coaster. Uje hapa unaendesha hiyo double coaster. Wanawake wote hawapandi. Akimwangalia tu hivi, huyu ndio Katarina. Jipeni high five maana mpendani. Ndio maana hata mwenzako akinunua kitenge, uliwashawahi kusikia sisi, kwa nini umenunua suruali ya cadet? Nunua wewe kitenge. Unacheka kwa kuhema lakini ni shughuli. Unajua cheka ili uongeze miaka. Wanaoongoza kwa wivu ni wamama. Ukisikia kuna mama fulani na mume wako wanajenga nyumba, ukasikia jirani yako amekuja kuchimba njia usipite, hapo kuna mwanamke. Hapo kuna mke wa mtu hapo amemwambia unatulia nini hapa? Kama sio kweli usisimame, lakini kama ni kweli simama. Kama ni kweli simama, lakini kama sio kweli usisimame. Kwanza vita ulio nayo ni ya mke mwenzako, hata ukipigwa na mume wako ni ya mwanamke. Nimewasoma mimi na wajua, askofu, mimi nimewasoma na wajua bwana. Shida ni hiyo. Ili muweze kuvuka hilo eneo, chezesha ulimi kwenye nini? Maana kwanza kuna chuki unayo, itatoka. Kuna mwingine amekuja hapa anaomba kabisa, lakini hataki kuniambia. Anaomba nyumba ya jirani isijengwe. Usinichungulie. Anaomba nyumba ya jirani isimame, isianze, isiendelee. Watu wengi wanaoenda kwa waganga na wanaosukuma waume, watu wengi wanaosema ananiloga ni wangapi wanasema ni kweli? Ni kweli. Wanaosema huyu ukimwangalia usimwangalie kwa sura ya kawaida, huyu ni mchawi kabisa. Lakini akwambia omba. Anakuambia wewe angalia sana. Unaangaliaje kama wewe hujui ile ulimwengu mwingine? Angalia sana kuhusu huyu. Huyu ni mchawi. Mimi nimeona kabisa. Akitaka kujua, hutaki kusikiliza, anakuambia mimi nimewaona live, Mungu amenionyesha. Mbea. Maombi yako yenyewe ni madogo, hata uombe lisaa. Unaomba nusu saa, unasema Yesu, nafunga ile duka la yule mama asinunue vitenge. Hayo maombi yako yanaenda wapi? Nafunga amesuka sana kwa kwenda nyuma. In the name of Jesus, na watoto wake wachanganyikiwe, wa kwangu waende vizuri. Unachelewa, hayo sio maombi. Amempita mtoto wangu kwenye maxi. Kwa hiyo mtoto wako asipitwe, lini atajua kwamba kuna pikipiki zingine zinakuja mpya? Kwa hiyo mtu asijenge nyumba nzuri ya kwako ibaki kuwa nzuri miaka yote. Utaongoza mwaka moja, mwingine atanunua mwaka kesho nyumba nzuri. Wewe unataka tu uwe na gari wewe, wengine wasiongeze magari. Wakiongeza wao ni wachawi. Wewe. Sasa hiyo tabia haitaisha. Hata humu kanisani haitaisha. Unakuta mtu anaanzisha maombi, walisukumana na mwenzake tu kwenye kwaya, anaanza maombi. Niko kwenye maombi ya kufunga, niko mlimani. Unajitundika, unajitandika. Unajitandika. Unaacha mambo yako ya muhimu. Nasema hivi kwenye msafara wa mwamba, wewe unashughulika na kenge wakati mwamba huyo hapa. Sikiliza nikwambie, hiki kilichokuja kujitokeza kanisani ni kapanya, sio shughuli yako hiyo. Wewe umekuja unataka ndoa yako, kamata ndoa yako. Umekuja unataka gari, kamata gari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umekuja unataka kununua kiwanja, nunua kiwanja. Sasa umekuja umeingia vita ya wahudumu sasa. Saa hii ni wahudumu wa madhabahuni na wahudumu wa meza ya Bwana. Saa hii ndio vita iliyoko.
Wewe mwenyewe kule nyumbani kumeumana. Kwa hiyo shetani anakuhamisha, unapambana na kenge na una mamba. Leo kuna wanafunzi wazuri wa Yesu, kina Miriam, kina Ana, kina ndugu zake na Lazaro, walikuwa wakimpikia Yesu. Wale ni wamama, na walikuwa wakigombania kumpikia Yesu. Kila mtu anataka kumpikia Yesu. Sio kama unanielewa. Na wale watu walikuwa ni wabaya. Rahabu ni kahaba. Rahabu ni kahaba wa mji. Ili nchi iokoke, lazima akamatwe yule mfalme wa dhambi.
Amen. Yes, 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 yes.
Sijasikia, sijasikia.
Amen, amen, amen.
Wewe unaenda kukamata vikahaba, anakamata yule fundi. Fundi. Mwanamke Msamaria alitoka kwenda kuteka maji, anaenda wapi mchana na kimini? Mwenzako high five kama ushtuki. Alikuwa anaenda wapi? Hebu naomba unipe. Alikuwa anaenda wapi? Kuteka ng'ombe, kuteka maji, maji ya saa 6. Mtu mmoja asema alikuwa anaenda wapi? Alikuwa amevaa kimini. Wacha tu nikurahisishie. Alikuwa amevaa kimini, yuko super. Na alipokutana na super Yesu, alikuwa anaongea maneno ya kisupa. Na Yesu naye anaongea maneno ya kisupa. Walitukanana na Yesu pale kisawasawa. Wewe mwenzako high five. Mwambie alikuwa kwenye mawindo. Na alikuwa anatafuta mwanaume wa saba. Sio kama unaelewa. Mwanaume wangapi? Wa saba. Alienda kisimani akijua kabisa hao wanaume wa saa 6 ni wazuri sana. Kaenda kakamata mamba ya mbinguni. Mamba.
Amen.
Na kulikuwa hamna hata haja ya maji nyumbani kwao. Maana baada ya kuhubiriwa na Yesu aliondoka bila maji. Ratokorerebochakayanda. Na kwa nini aliondoka? Yesu amemkamata master. Hujampigia Yesu makofi. Yesu amemkamata master. Yaani katika historia amekamata likahaba lililoshindikana. Wacha nikwambie kitu. Huyo kahaba aligeuza maneno yale ya ukahaba akawa anasema Yesu ni Bwana.
Amen.
Nataka niseme na wewe, hakuna mahali yule kahaba aliogopa kupita. Kila gesti aliyolala alienda kuokoa. Kila mwanaume ambaye amelala naye alienda kumuokoa. Wewe unamuonea huruma mwanaume uliyelala naye. Unaonea huruma dhambi uliyoifanya badala ya kumuokoa yule mwanaume. Yule mama aligeuza mji wa Samaria. Kwa nini? Yeye ni master wa dhambi, kageuka kuwa master wa wokovu.
Amen.
Oh, sioni kama mnachangamka. Sioni kabisa kama mnanielewa. Mungu akamati mtu dhaifu. Mungu anakamata mtu master. Mungu anakujivunia akijua leo utaanza kumhubiri bila kumwogopa.
Amen.
Maisha ya Yesu utaitamka, utaitamka? Wangapi watatamka? Ukiambiwa nyamaza maana yule bwana ni mwizi, waambie hivi, kuna jamaa mmoja aliponywa na Yesu. Akaambiwa eti usiseme Yesu amekuponya. Akasema mimi mnasema ni mwizi, nyinyi ndio mnajua. Ninachojua nilikuwa kiwete. Nataka nikuulize, hakuna kitu unaweza kujivunia hapa maisha ya Yesu? Punga mkono kama kuna kitu unaweza kujivunia. Mtu akikuona mwambie nilikuwa hivi na sasa niko hivi.
Amen.
Mwambie wewe unaniongeza nini? Mbona unaniongeza maneno tu? Mwambie unaniongeza nini? Kuna kitu gani unaniongeza? Unaniongeza huzuni.
Nisilale leo usiku. Leo maneno yako yatalala nje. Magonjwa yatalala nje. Na ukionyesha tu kuogopa, magonjwa yanaingia. Wangapi wananielewa? Sema sitaogopa. Sitaogopa. Katika yeye anitiaye nguvu. Filipi ngapi? 4:20. Sema 4:13. Sema 4:13. Ndio ujasiri. Na anasema pale kwenye Mathayo 7, ombeni. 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 Sio hudhurieni kanisani, ombeni. Nataka uombe leo kama kichaa. Sijui kama unanielewa. Omba mpaka kiburi kiishe. Omba mpaka kujidai kuishe. Omba mpaka umaskini ukauke wenyewe. Halo? Unajua watu wanasema nitamkie, nitamkie. Kwa hiyo hutaki kuomba, ujitamkie. Nitamkie nabii. Nabii nitamkie. Neno la nabii ni sheria. Sheria kwa yule ambaye anajua sheria. Tamka watoto wangu wakue. Wewe anza kutamka. Anza kutamka. Nani anataka shamba ambalo halina mbegu, alafu unaenda kupalilia tu halioti kitu? Weka mbegu ya maombi ndani yako. Wangapi wananielewa? Hebu sema upendo urejee kwenye familia yangu. Upendo urejee kwetu sisi wa mama. Upendo urejee kwenye ndoa zetu. Upendo urejee kwenye kazi tunazozifanya. Baba, ulimwengu huu wa roho wengi wameshindwa kutembea. Leo tunaamua kutembea katika ulimwengu wa roho. Tunaamua kuomba vitu ambavyo kwangu mimi naona ni rahisi, lakini kwa jirani yangu aliyekaa kibinadamu hawezi kuamini. Hawezi kuamini ninachokitaka. Sema amen. Sema amen. Nataka nikuulize swali, maana nimeuliza hata Jumapili. Ana alikuja kuomba mtoto. Alikuwa na raha, mume wake anampenda, lakini Penina akawa anamtukana kwa sababu hana mtoto, akawa anamzomea. Yale maneno yote alikuja kuyafuta madhabahuni. Nasema yale maneno yote kwenye maombi. Na kwenye maombi mchungaji naye akawa kama pepo wake. Anamwambia umelewa? Akamwambia mimi sijalewa, niache, kuna kitu nimejua. Unajua, ngoja nikwambie, usimwangalie mchungaji kama ndiye mtu wa mwisho. Mtu wa mwisho ni ulimi wako. Mtu wa mwisho, jitamkie baraka. Jitamkie, futa kila laana. Futa kila neno. Futa kila kilichoinuka. Kila mti uliooteshwa kwa ajili ya kukuharibia ukauke nyumbani. Kila kilichowekwa kwenye bahari kiendelee kukaa kwenye bahari kwa ajili yako, kikauke katikati ya maji. Kila kilichokutesa leo kiondoke. Wangapi wamenielewa? Kabla hatujaomba, nataka watu waongee. Umeelewa nini? Kabla hatujaomba, nataka mtu anyoshe kidole azungumze, ameona nini? Ameelewa nini? Kuna kitu gani nafundisha? Huu udongo una nguvu ya Mungu, lakini bila neno lako na imani halitafanya. Hicho kitu ulichokalia kina nguvu ya Mungu. Bila neno lako kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako hakuna kitu kitaendelea. Huo ugonjwa ulionao kwenye damu, sio mimi nitamke ikauke, wewe ujitamkie. Unajua Naaman aliambiwa kachovye mara 7. Kwa nini? Anatakiwa atamke, na alivyouliza akaambiwa tamka, nimepona. Kama hutaki kaa hapo. Chovya mara 7. Wewe unataka kuwa na ukoma? Anasema hapana. Kwa nini huyu mtu aniambie usiulize maswali, jitamkie uzima? Ukiamua hata mara mmoja ukiinua hapa chini, hapo chini ulipo, unapona.
Unabadilika kwa sababu sema naamini. Siongei na bubu, naongea na mtu mwenye kinywa. Naamini. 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 Vyote ninavyovitaka lazima nivitamke. Hakuna kitu kitakuja bahati mbaya. Lazima nitamke. Hakuna bahati mbaya na bahati nzuri. Nitalazimisha maji kuingia nyumbani kwangu. Usinipite Mwokozi unapozuru wengine. Niangalie na mimi. Ninalia kama huyo unayemtibu. Natamka kama huyo unayemtibu. Natamka magari kama yale uliyompa yule. Natamka majumba kama yale uliyompa yule. Natamka uzima kama uliompa yule mwingine. Natamka ushindi juu yangu kama ulivyompa yule. Nina mifano. Oh, hujasema. Kuna watu nimewaona umewabariki, hata sio wa kwenye Biblia. Nimewaona mimi mwenyewe mtaani, nimewaona wakiinuka. Usinipite, niinue, niinue. Wangapi wamenielewa? Haya, watu wawili walioelewa, alafu tuanze kuomba. Au kama una ushuhuda wa kubusti mahubiri haya. Sitaki siku hizi nihubiri muda mrefu. Nataka nihubiri hata dakika 10 na ngapi? 10 na ngapi? Na nimemwomba Mungu uwe mwelewa. Nimeteka akili yako, nimeteka macho, nimeteka fahamu zako, nimeteka umuelewe Mungu. Mtu mmoja, twende ongea. Ulikuwa na mic haraka haraka, twende, umeelewa nini? Napenda uongee yani kwa madaha. Amina. Hayo sio makofi, wengine wanaitika kwa macho. Mwingine haraka. Mwingine haraka, tuingie kwenye kazi. Sijui kama nitapata maji. Nitapata maji. Nataka leo nifanye kitu cha ajabu kidogo. Amina, amina.
Mimi nilichoelewa ni kwamba kwa jeshi na maana ya kuvisha mwili ni roho na bidii, ili kitu ambacho nataka Mungu awafanyie ni wewe mwenyewe utakuwa ufahamu ili Mungu awafanyie.
Nitaweka maji hapa na udongo. Utanawa mikono na maji yale ya udongo. Utanawa na miguu yako. Utanawa na uso wako. Unaamini kwamba mkosi umeondoka? Utatamka kwamba umeondoka wote? Unaamini utachukua magari kwenye maji yale? Nitaweka udongo, nitaomba ukisikia, nitatamka vitu ambavyo unavyo ambavyo leo navifungua. Unajua nimefanya hivi kwa sababu ninajua maana. Hayo maji hayatabanduka na huo udongo hautakuacha. Ule mwingine wa nyumbani unacheza, huu ulio unauka nao unacheza. Kwa hiyo lazima tu waache. Lazima waongee kwenye afya yako, tumemshindwa. Mwingine aliyeelewa? Hamna mwingine aliyeelewa? Natamka ugomvi hautakuwepo kati yako tena. Na kufunika, hakuna macho ya shetani yatakuona. Hakuna adui atanyoosha kamera yake. Akinyoosha imeungua. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Nateka baraka zangu zote. Rudia mara nyingi. Sauti. Hujasema. Nakamata kila ndege wangu aliyeruka na kuniacha. Nakamata kila baraka ya watoto wangu.
ya familia yangu. Nakamata maneno mabaya yaliyotangulia kwenye maisha yangu, kwenye maisha ya wazazi wangu. Kila laana ambayo siijui, ambayo inatafuna familia, kwa jina la Yesu leo nikajue na itengenezwe, na ninawatoroka kila kambi walioniweka katika ulimwengu wa roho, kila kambi walioniweka katika ulimwengu wa roho, ninawatoroka, hawataweza kunikamata. Ninakwenda kuteleza, navunja geti, kila mkono ulionishika naondoka nao, nitawabeba wote, watoto wangu nitawabeba. Kila gari lililozuiliwa, kila kiwanja kilichozuiliwa, kila afya iliyozuiliwa, leo naenda kufunguliwa. Siogopi kusema mimi ni tajiri, sina uoga, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kila nguvu iliyokuwa inanitesa, iliyokuwa inazuia, sasa inateketea, sasa inateketea. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wa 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 wa. Ongeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza kwa damu ya Yesu. Oh, lazima mteketee. Rudia mara nyingi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunageuza jangwa chakula kuota kwa jina la Yesu. Nageuza familia maskini kuwa matajiri. Nageuza watoto wasioeleweka wakaeleweke kwa jina la Yesu. Ai, haujasema vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nageuza duka lisilouza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuta kwenye maombi hapo. Kwa jina la Yesu. Ai, haujasema kwa jina la Yesu. Taja jina la Yesu kwa wingi. Mimina, mimina jina la Yesu kwa wingi.
Yes, yes, yes.
Jina la Yesu uko sehemu, jina linashuka linapanda. Ongea kwa nguvu kama kichaa. Kila kisichowezekana kwa jina la Yesu iwezekane. Taja jina la Yesu. Au taji vizuri jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Taja damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nabomoa kila kilichokataa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ongeza nguvu. Kila tusi lililokaa ndani yangu liondoke kwa jina la Yesu. Kila tabia iondoke kwa jina la Yesu. Kila roho ya malipizi iondoke kwa jina la Yesu. Kila neno linaloning'inia kwenye kiuno changu, kila neno linaloning'inia, kila shanga iliyofungwa nakata kwa jina la Yesu. Haujakata, hujatamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shapapapapapapapapa. Taja kwa jina la Yesu. Rekosheketeba. Kila tabia ya chuki iondoke kwa jina la Yesu. Kwa jina, jaza jina la Yesu. Jaza usoni, jaza kwenye meno, jaza kila mahali jina la Yesu. Jaza jina la Yesu, sio magonjwa. Roto po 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 po, jina la Yesu. Taja bila kuogopa. Taja kwa ujasiri. Taja kwa ujasiri. Hai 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 hai. Hai hai. Kuna maneno yanatoka.
Angalia, kuna mengine yanatoka kwenye mdomo wako kama risasi. Kuna kitu kinatoka kwenye tumbo lako kwa jina la Yesu, kwenye miguu yako. Kila roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Taja jina la Yesu. Taja jina la Yesu. Taja kwa nguvu zote. Asikubabaishe mtu, taja jina lako la Yesu. Jina la baba yako Yesu. Kila kilichojaa kwenye nyumba yako liondoe kwa jina la Yesu. Kila kilichojaa, kila kilichojaa. Kila kilichojaa kwenye familia kwa jina la Yesu. Roho ya uongo, roho ya wizi kwa jina la Yesu. Taja kwa nguvu. Yes, yes, inatoka. Funguka, funguka. Kila anayezuia pesa yako kwa jina la Yesu, hutazuia. Taja. Njoo mwenye kuleta maji, endelea kusema jina la Yesu.
Jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu, kwa jina Yesu.
Tamka kwa nguvu. Mpaka ikolee.
Yes.
Haijakolea ndio maana.
Yes, kwa jina Yesu, jina Yesu.
Tamka katikati ya ndoa yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rika baba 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 baba. Nguvu itatokea. Tamka mtoto jina la Yesu. Mtamke huyo baba ni baba wa huruma.
Jina Yesu, jina Yesu. Yes.
Kila ombaye.
Jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu.
Tamka, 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 tamka.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu itiririke.
Mighty name of Jesus. The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Blood of Jesus. By the blood of Jesus.
Kila kansa isalimu amri.
Blood of Jesus.
Kila kelele isalimu amri.
Blood of Jesus.
Kila nguvu isalimu amri. Jina la Yesu. Kila uchawi kwa damu ya Yesu.
The blood of Jesus. The blood of Jesus.
Kila kelele isalimu amri.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Tamka kwa sauti kubwa.
The blood of Jesus.
Paka wote wasimame.
By the blood of Jesus.
Paka wote wasimame.
In the mighty name of Jesus.
Majoka yote yasimame kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kila ugonjwa usimame kwa jina la Yesu.
By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila agano lisimame kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. In the mighty name of
Kila ugonjwa usimame kwa damu ya Yesu.
Yes. By the blood of Jesus.
Kila kilichoshindikana kwa jina la Yesu.
By the blood of Jesus.
Waganga wote wa miaka na miaka wasimame kwa jina la Yesu. Kila sadaka iliyotolewa juu yangu kwa jina la Yesu isalimu amri. Haujasema kila kafara iliyotolewa kwetu isimame leo. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya watoto wangu kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyoko kwenye mifupa, kwenye nyama, kila agano, kila agano kwa jina la Yesu.
Yes.
Haujasema kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa unaoua watu kwetu usimame.
The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila ugonjwa, kila laana.
In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Naenda kuoga damu ya Yesu, naenda kuoga damu ya Yesu. Naenda kuoga kwa imani. Naenda kuoga upande Kwenye mifupa, kwenye nyama, kilichosimama kwenye ulimi, kilichosimama kwenye mikono, kisalimu amri, walichokiweka kwenye chakula na kitapika kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kasirika.
In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila kilichong'ang'ania,
By the blood of Jesus.
kila chenye madai, sema kila chenye madai, kila kinachodai, inadai damu. Leo kwa jina la Yesu, Yesu amelipa, Yesu amelipa. Itoke na laana zake na madai yake. Kila deni nililoling'ang'ania leo naenda kulivua, naenda kulivua.
Yes.
Kila umaskini naenda kuvua.
Yes. Yes. Yes.
Mimi nitakuwa wa kwanza, nitakuwa wa kwanza Arusha kumiliki pesa na nyumba, kumiliki biashara kubwa.
Yes. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of
Roko chekelelebosha barabara rabarabarabarabarabarabarabosha ba sheteba rikababa sheketeba. Nitakuwa wa kwanza. Kila kundi linalonifuata, linalonidai, lenye maagano, leo nalifyatua. Kila wanaonifuata, sema maisha ya Yesu, maisha ya Yesu, maisha ya Yesu, maisha ya Yesu. Itatembea kila mahali, nitatembea bila kuogopa. Kila damu niliyokanyaga leo nakanyaga damu ya Yesu, nakanyaga damu ya Yesu, nakanyaga uwezo wa Yesu. Rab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 au. Sheteba, sheteba. Naongozwa kuleta turubai, leta ile turubai yote, leta ile turubai yote, leta ile turubai. Leo ni leo, leo ni leo. Vua viatu vyako, vua viatu vyako. Yes, vua viatu vyako, vua viatu vyako. Kunja sweta yako, kunja sweta yako, weka ndoo hapa.
Rakakashakaraba,
Namna hiyo. Asante Yesu, asante Yesu. Okay, lete yale maji, weka kwa hapa, au usiweke udongo. No, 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 wanakanyaga maji, wanakanyaga maji. Ikiwezekana udongo uje upande huu, udongo uje upande huu, udongo uje upande huu. Wanakanyaga moto. Asante Yesu, basi. Yes. Vua viatu vyako, vua viatu vyako, weka ndoo hapo. Ndio, weka maji chini, weka maji chini, weka maji chini. Unamwaga kwenye turubai kidogo, mwaga kwenye turubai, ndani ya turubai, mwaga ndani ya turubai, mwaga ndani ya turubai.
Unaweza, unaweza, unaweza,
Tunataka kumalizana leo. Basi weka ndoo hapo, weka ndoo hapo, weka ndoo hapo mwisho, hapo mwisho, hapo hapo hapo, weka ndoo hapo na maji yake.
unaweza, hakuna jambo lililo la kukushinda.
Haya, lete yale mengine, lete yale mengine, sogeza kiti, sogeza kiti. Tunataka tumalizane leo kwenye uchawi.
Unaweza, unaweza, unaweza,
Mwaga maji tena, kwenda kule. Yes. Mwaga maji kwenye turubai, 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 kwenye turubai.
unaweza, hakuna jambo lililo la kukushinda.
Haya, leta maji hapa, leta hapa. Kaa tayari sasa. Njoo, njoo uliyekuwa tayari. Kama uko tayari, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatujasema amen. Bado hatujasema.
Unaweza,
Naenda kuchinja watu leo, naenda kuchinja mapepo leo.
unaweza,
Njoo, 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 njoo. Nifuate hapa nikuelekeze. Na mwingine aende kwenye ile ndoo nimwelekeze.
lililo la kukushinda.
Nawa macho yako na maji yako.
Yeah.
Nawa macho. Macho kidogo na mikono, mikono, macho, haya macho.
Unaweza,
Tembea.
unaweza,
Mwaga kwenye miguu yako. Kanyaga, kanyaga, kanyaga maji. Kanyaga yana moto, tembea. Walk. Twende, hautaweza kukanyaga. Ni balaa. Nataka kuondoa shida sasa. Nataka kuondoa hiyo shida ulionayo.
Yesu,
Naondoa hiyo shida leo.
unaweza,
Haitakuwepo. Kanyaga maji.
unaweza, kuna jambo
Kanyaga maji. Yes. Kanyaga maji. Kanyaga leo ndio unafanikiwa. Kila bahari iliyokuzuia. Kila bahari iliyokuzuia. Sema amen.
yeah.
Kila bahari itakuwa ni balaa. Kwenye miguu wewe usiseme kuna kitu kinaendelea.
Unaweza,
Ataanguka huko, ataendelea na mambo yake.
jambo
1 2. Oh, oh, oh. Yes, right.
Yes. Yes. Nyosha. Yes. Hii huduma hujawahi kuisikia. Ni moto. Ni moto, mwacha ajikune hapo. Yeye anaendelea na mambo yake. Kuna mambo yanaendelea. Kuna kitu kitawaka ndani yako. Tembea. Tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea. Se, nawa. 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 Haya. Hii hujawahi kuisikia. Kila mbinu. Kila mbinu. Twende. Kila kilichokataa. Kanyaga. Toa. Kamata. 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 Hey! Kamata. Kamata. Kororororo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kusema wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kanyaga. Kanyaga madhabahu hiyo inavunjika. Yes. Yes. Haiachi. Haiachi. Yes. Kila kilichokataa. Rapa pa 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 pa. Reko shekete ba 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 ba. Oh! Kila madhabahu inavunjika. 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 Iliyolishwa damu. Kila madhabahu inavunjika. Yes. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pata majibu yako. Pata majibu yako. Twende, pata majibu yako. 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 Kila madhabahu. Yes. Yes. Kila madhabahu. Oh, ba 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 ba. Shetekerebosa. Yakasabana. Yes. Kila madhabahu lazima ivunjike. Lazima ivunjike. Kila madhabahu. Kila madhabahu ni moto unaendelea. Kila madhabahu watu wanatapika. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sauti iwe chini. Kwa damu ya Yesu. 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 Angalia vitu vikubwa vinaachia. Laiti Mungu angekufunulia tu kwa. Ongeza maji hapa. Wakanyage maji haswa. Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu. Sema wote kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa nguvu.
Damu ya Yesu.
Kila mganga leo atasalimu amri. Kila aliyekufunga atasalimu amri.
Damu ya Yesu.
Yes, yes, yes. Hiyo madhabahu inakatika yenyewe. Inakatika.
Damu ya Yesu.
Inakatika.
Damu ya Yesu.
Nenda kwa damu ya Yesu. Mali zako zinarudi baba. Mali zako zinarudi baba. Sema kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu ife. Yes. Yes. Tembea. Tembea.
Damu ya Yesu.
Tembea.
Damu ya Yesu.
Tembea. Kanyaga hiyo madhabahu. Hata kama ina wazee. Kuna wazee 24 hapa.
Yes.
Oh, kuna wazee 24 hapa.
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Hata kama ina wazee wanaoimba kila siku, leo hawataimba. Leo kelele zao zitatulia. Kelele zao zitatulia. Kelele zao zitatulia. Sema kwa damu ya Yesu kwa nguvu.
Damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Hata kama wanafuga simba, leo madhabahu yao imebomoka.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Imebomoka. Imebomoka.
Damu ya Yesu.
Imebomoka.
Damu ya Yesu.
Rokochokotorororororo. Sema madhabahu ya maisha ya Yesu. Madhabahu ya maisha ya Yesu lazima isimame nyumbani kwangu. Lazima isimame nyumbani kwangu. Lazima initetee. Lazima initetee. Ora ba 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 ba. Shekete ba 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 ba. Itasimama kila mahali. Kila kilichofunga miguu, kila kilichofunga miguu yako, kila kilichofunga mikono, kila kilichofunga uso wako. Shakararara. Yes. Yes.
Nguvu ya Mungu inakuwa kubwa sana. Kila kilichofungwa, kila madhabahu iliyong'ang'ania, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kanyaga, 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 kanyaga.
Rika kashaka raba Rika kashaka raba raka raba baba riba shaka raba siko riba shaka raba.
Hiyo ni dawa. Kanyaga, kanyaga. Yule ambaye amehisi hajakanyaga maji awai haraka hapa. Kama umehisi hujakanyaga maji, wahi hapa haraka, maji kabla hayajakauka. Kama kuna mahali umehisi maji hujakanyaga, wahi hapa. Tembea katikati ya maji, tembea kwenye damu ya Yesu, tembea, hiyo miguu itaachiwa leo. Korababa.
In the mighty name of Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Inua mikono juu, sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Wote hamjakanyaga, kuna watu hawajakanyaga, kuna watu waimbaji hawajakanyaga. Kanyaga hiyo maji, sema asante Yesu. Nimefunguliwa kila eneo, nimefunguliwa kila ukuta. Nainuka kwenda kukanyaga. Producer, nainuka kwenda kukanyaga. Kanyaga moto. Kama kuna mtu anahisi hajakanyaga haya, hii damu, rudi. Safari hii tutamalizana.
Raka shaka raba soko rika shaka raba.
Hii safari hii itakuwa mwisho, itakuwa mwisho ya sapakarabasaya.
Riba ba ba ba.
Angalia, angalia, angalia. Shororororororo.
Rika shaka raba.
Shorororororo. Sesepa rakashanda rabosa.
Raka shaka raba kosi.
Inua mikono yako, sema imekwisha, sema imekwisha.
Riba ba ba shaka raba kosi. Imekwisha.
Kila agano nimelikanyaga na kulitoboa, nalipeleka nyumbani kwangu.
Kila agano nimelikanyaga na kulitoboa, nalipeleka nyumbani kwako.
Madhabahu ya maisha ya Yesu itakuwepo chumbani kwangu, kitandani kwangu, ninakolala.
Madhabahu ya maisha Yesu itakuwepo chumbani kwako, kitandani kwangu, ninakolala.
Wale waliozoea kunifuata sasa wanifuate sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wale waliozoea kunifuata sasa wanifuate sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nimekanyaga kanyaga damu ya Yesu, nimeikanyaga kanyaga damu ya Yesu, nimebeba kwenye nyayo zangu, nyayo zangu zimekombolewa, magari yangu yamekombolewa, nyumba yangu imekombolewa, uwezo wangu umekombolewa, kila eneo nimekombolewa, nimekombolewa kila eneo kwa jina la Yesu.
Nimekanyaga kanyaga damu ya Yesu, nimekanyaga kanyaga damu ya Yesu, nimebeba kwenye nyayo zangu, nyayo zangu zimekombolewa, magari yangu yamekombolewa, nyumba yangu imekombolewa, uwezo wangu umekombolewa, kila eneo nimekombolewa, nimekombolewa kila eneo kwa jina la Yesu.
Familia itaanza kunijua, barabarani hapa watanijua, nyumbani leo watajua, watajua.
Familia itaanza kunijua, barabarani hapa watanijua, nyumbani leo watajua, watajua.
Kila joka, kila joka lililojificha litakapoanza safari ya kutembea lianze kulia kama kikundi kile, kama jeshi lile la Washami lilivyokimbia kwa nyayo, kwa mshindo wa wakoma wawili.
Kila joka, kila joka lililojificha kuanza safari kutembea, lianze kulia kama jeshi la Washami lililokimbia kwa nyayo, kwa vishindo, kwa wakoma.
Mimi
Mimi
ni zaidi ya wale wakoma.
ni zaidi ya wale wakoma.
Vidole ninavyo, kisigino ninacho, imani ninayo, na ulimi ninao.
Kingine ninacho, imani ninayo, na ulimi ninao.
Sema kwa jina la Yesu, nimeteka maadui wote, nimeteka njia zao zote, nimeteka maneno yao yote, nimeteka akili zao zote, nimeteka mji mzima, nimeteka familia nzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nimeteka maadui wote, nimeteka njia zao zote, nimeteka maneno yao yote, nimeteka akili zao zote, nimeteka familia nzima. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawaleta maisha ya Yesu, nawaleta maisha ya Yesu.
Nimewaleta maisha ya Yesu, nimewaleta maisha ya Yesu. Naenda kutikisa ardhi kwa kukanyaga, naenda kutikisa kila imani yenye upinzani kuhusu elimu ya Mungu, nimeenda kuitikisa.
Naenda kutikisa ardhi kwa kukanyaga, naenda kutikisa kila imani yenye upinzani kuhusu elimu ya Mungu. Naenda kuitikisa.
Usiku wa leo hawatalala, wiki nzima hawatalala, wataota maisha ya Yesu, watawaza maisha ya Yesu.
Usiku wa leo watalala, wiki nzima watalala, wataota maisha ya Yesu, watawaza maisha ya Yesu.
Na kanyaga kila neno baya, kila neno baya nalikanyaga, kila neno la kuangusha nimelisimamisha sasa, ili kusimamisha waumini.
Kanyaga kila neno baya, kila neno baya nalikanyaga, kila neno la kuangusha nimelisimamisha sasa, ili kusimamisha waumini.
Kila neno la matusi nimeligeuza, nimeligeuza kuwa baraka.
Kila neno la matusi nimeligeuza, nimeligeuza kuwa baraka.
Nasema kila adui aliyekuwa anapambana na maisha ya Yesu, nimekanyaga kichwa chake.
Kila adui, kila adui aliyekuwa anapambana na maisha yetu, nakanyaga kichwa chake,
Kanyaga na mguu wa kulia, nimekanyaga kichwa chake, nimekanyaga madhabahuni, nimemshika shingo na mkono wa kulia, nimemuinamisha atii madhabahuni, atii neno la Mungu, atii mamlaka ya Kristo.
nimemshika shingo na mkono wa kulia, nimemuinamisha tii madhabahu, tii neno la Mungu, tii mamlaka ya Kila nguvu imekufa.
Kila nguvu imekufa. Sema amen. Wangapi wanajua kwenda kuomba namna hii? Hivyo ndivyo utakavyoomba.
Amen.
Utateka kila anga, kila bahari, kila kijiinuacho.
Yes. Yes. Yes.
Na nikwambie, usiogope hata kama asubuhi hujapata pesa.
Amen.
Nimetangaza haya maji yana pesa balaa. Nimetangaza ushindi wako.
Amen.
Utakuwa unatembea unasikia mtu anasema unanikanyaga, unanikanyaga, unanikanyaga.
Amen. Amen.
Nataka nikwambie kuna mambo yatatokea hata kwenye mabasi. Na nyumbani kwako ndio itakuwa miujiza ya ajabu. Shika sadaka yako, nataka niwaachie mapema sana. Shika sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Baba.
Bwana Yesu, wewe ni Baba.
Tumeomba, umetusikia.
Tumeomba, umetusikia.
Sasa tunakuja mbele zako.
Sasa tunakuja mbele zako, tunakuja kutoa sadaka, tunakuja kukushukuru kazi iliyofanyika leo.
Tunakuja kutoa sadaka. Tunakuja kukushukuru kwa kazi iliyofanyika leo. Baba, tunaomba shukurani yetu upokee.
Baba, tunaomba shukrani yetu upokee.
Pokea watoto wetu walioko majumbani.
Pokea watu wetu walio nyumbani,
Pokea watu wetu walioko majumbani. Inua sadaka. Pokea watu wetu walioko majumbani.
pokea watu wetu walio nyumbani,
Pokea walioshindwa kufika.
pokea walio
Wakaonekane watu kama mawe.
kuonekana watu kama mawe, maana umesema
Maana ulisema hata kama wengine hawataki kupiga makofi, mawe yatakushangilia.
hata kama wengine hawataki kupiga makofi, mawe yatakushangilia.
Baba, leta watu waliokuwa kama mawe.
Baba, leta watu waliokuwa kama mawe, leta watu walionyamaza, wafufue hapa katika jina la Yesu.
Leta watu walionyamaza, uwafufue hapa katika jina la Yesu. Baba, kwa sadaka hii nimebeba watu 100.
Kwa sadaka hii
Sema namna hiyo.
nimebeba watu 100, nimebeba watu 100, nimebeba watu 100.
Tena tena, nyuma yangu kuna watu 100.
Nyuma yangu kuna watu 100, nyuma yangu kuna watu 100, nyuma yangu kuna watu 100.
Tena tena, ningependa uje bila viatu. Unapanda mpaka hapa. Njoo bila viatu, panda mpaka hapa. Panda. Ambao ndoa zao zina shida, naomba uje kwenye maji yale nikuelekeze. Shika kidole chako cha ndoa. Watu wenye shida ya mahusiano, watu wenye shida ya mahusiano, shika kidole cha pete. Njoo pale kwenye maji, njoo pale kwenye carpet. Shika kidole chako cha pete. Una shida ya mahusiano, shika udongo namna hii. Haya, zungushia kwenye pete. Ya, zungusha, zungusha. Shika namna hii. Waelekeze ni hivi. Kamata. Hata kama kuna uchawi safari hii, takuelekeza mimi ni nani. Nataka nirejeshe ndoa zenu kwa nguvu. Waliologa kwenye ardhi safari hii watalijua jiji. Kamata ndoa yako. Kamata ndoa yako. Kamata mume, narejesha ndoa yako. Namrejesha hata kama ametafunwa. Haya. Haya. Kila agano linang'ofoka.
Waliofunga ndoa yako kazi wanayo. Picha, gusa udongo. Gusa udongo na picha. Gusa udongo na picha. Gusa udongo pale. Sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Oh, hakuna silaha yeyote